Habari yako mwanasheria Kapufi?
Asante sana, habari za kwako Bongo FM?
Nzuri sana. Kuna mtafaruku unaendelea kati ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz, bila shaka umeuona.
Ndio,
Lakini after kelele zote zinazoendelea, ila mi kuna kitu nipita nacho hapa.
ndio.
Kuna maneno ambayo Diamond aliandika kwenye ukurasa wake wa Insta story akitaja nyimbo ambazo alizomwandikia Mbosso na mchango wake umekuwa mkubwa sana kwenye nyimbo hizo.
Mm.
Sasa kisheria hii imekaaje? Mtu ambaye anayekuandikia nyimbo, ule wimbo hakimiliki na kuwa ni ya kwenu wote au inabaki ya yule ambaye uliyemwandikia huo wimbo?
Ndio. Asante sana. Sasa iko hivi, kisheria kuna hicho kitu nimesema kinaitwa hati miliki.
Mhm. Ni hati miliki au haki miliki?
Ndio. Haki miliki, haki mi, the word mm.
Mhm. Okay.
Haki miliki inasajiliwa. Kwa hiyo wewe hapo unaweza ukaniandikia mimi nyimbo 100, lakini mimi ndo ningeenda kuzisajili. Aliyesajili ndo mwenye nyimbo, ushafahamu. Kwa hiyo kama utaniandikia huku itategemea na makubaliano yangu mimi na wewe, lakini hati miliki kwa ambaye anasajili ndo anajulikana kama ndo mmiliki, ushafahamu. Kwa hiyo ni tunasikia hizi story nyingi kwamba wasanii wao wanaandikiwa nyimbo na nini, lakini anayesajili hiyo nyimbo ni nani? Yaani inamilikiwa na nani? Huyo ndo anakuwa na haki za kisheria za kusema huu wimbo ni wa kwangu. Kwa hiyo kama ulimwandikia uchochoroni huko, lakini yeye akaenda akausajili, unakosa ile haki kwa sababu wewe sio uliyeisajili hiyo haki miliki yako.
Kwa hiki ambacho kinachoendelea kati ya Mbosso pamoja na Diamond Platnumz, licha ya kwamba Diamond amesema kwamba alimwandikia nyimbo Mbosso, lakini hakimiliki ni ya Mbosso. It means nyimbo zote zile za kwake Mbosso na pesa anapata mwenyewe.
Yani tukizungumzia neno tu haki miliki, yani alisajili nani? Huyo ndo mwenye haki zote. Kwa hiyo wewe kama ulimwandikia huko kwa mapenzi yako, Mungu utulie, lakini wanaangalia haki miliki ni ya nani, na huyo ndo atakao owner na ndo mmiliki wa haki zote kwenye hiyo nyimbo.
Kwa mfano ikitokea kwenye lebo kama vile ambavyo tumemwona Mbosso akiwa kwenye lebo ya WCB na sasa hivi katoka, na kwenye lebo nyimbo ambazo msanii anazozitoa akiwa ndani ya lebo, nyimbo zinakuwa hakimiliki ya lebo.
Mm. Mm. Sasa hapo siwezi kupasemea kwa sababu sijajua mkataba wa Mbosso na hao waajiri wake wa zamani. Unajua kila mkataba unakuwa na vigezo na masharti yake, kwamba ukiwa kwenye chini ya nembo hii utatakiwa ufanye kazi za namna hii. Kwa hiyo wanakuwa na makubaliano yao, na ndio maana kama sasa ametoka kwenye hiyo lebo, saizi anakuwa na haki miliki yake binafsi, ila kama alikuwa huko ndani wanakuwa na haki ya pamoja. Sasa inategemea makubaliano ambayo alikuwa umeingia wakati unajiunga na hilo jambo.
Okay.